Jina lako lina nguvu Bwana, jina lako, jina lako lina nguvu Bwana. Sema jina la Yesu, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako Bwana, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako, jina lako lina nguvu Bwana. Oh, jina lako Yesu, jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako, jina lako lina nguvu.
Bwana, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu Adonai, na ndio maana tunalitaja jina lako Yesu. Jina lako lina nguvu nyingi, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Adonai, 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 jina lako lina rehema Yesu, jina lako lina rehema Yesu, jina lako lina rehema Yesu. Rehema zako Bwana ziwe pamoja nasi, rehema zako Bwana ziwe pamoja nasi, utusi rehema zako wajeni wako, utusi rehema zako watoto wako Bwana. Jina lako lina nguvu Adonai, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Yesu, jina lako lina nguvu nyingi, jina lako lina nguvu nyingi, jina lako lina nguvu nyingi, jina lako linakuogopa milele yote, jina lako linaogopa milele yote Adonai, jina lako lina nguvu Yesu, jina lako lina nguvu Bwana. Asante Bwana kwa siku nyingine tena Bwana, asante kwa siku ya tano Bwana. Watakatifu walikimbilia katika nyumba yako, watakatifu wapo katika hema lako la makimbilio Bwana, watakatifu wako wamekuja mbele zako Bwana, wamekuja kuona uso wako Bwana, wamekuja kusikia sauti yako Bwana, wamekuja mbele zako Adonai, watakatifu wako wamekuja mbele zako Bwana kwa siku ya tano Bwana, kusikia sauti yako Bwana, kusikia sauti yako Bwana, kuona uso wako Bwana, uso wako Bwana uwe pamoja nasi, uso wako siku ya leo pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, nasi siku ya tano Bwana, kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja nasi katika maombi haya ya kitaifa Bwana, siku ya tano Bwana, watakatifu wako wamekuja mbele zako, wakaacha vyote Bwana, wakasema twende kwa Bwana, wakasema twende kwa Bwana, wakaacha vyote, wakasema twende tukasikie sauti ya Mungu, twende tukaombe, twende tukaongee na Baba yetu aliye mbinguni. Bwana, watakatifu wako tumejihuzunisha katika nyumba yako Bwana, katika nyumba yako Bwana, kusema na wewe Bwana, kusema na wewe Bwana, kusema na wewe Bwana, kusema na wewe Bwana. Tumekuja kuisikia sauti yako Bwana, sauti yako Bwana iwe pamoja nasi siku ya leo, iwe pamoja na watakatifu wako siku ya leo, iwe pamoja nasi siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu Bwana. Imba taratibu kwa sauti ya upole. Jina lako lina nguvu Bwana, jina lako Bwana wa, jina lako lina nguvu Bwana,
Yeah. Jina lako
lako lina nguvu Bwana,
oh, jina lako
jina lako lina nguvu Bwana,
yeah. Jina Yesu,
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila Mungu tena. Leo ni siku ya tano. Bwana Yesu asifiwe. Kila sababu ya kumshukuru Baba kwa kunipa nafasi ya kuniamini mtoto wake niweze kusimama madhabahuni, lakini pia ninatoa nafasi ya kumshukuru mama, washukuru wazee wa kanisa, mashemasi kwa kunipa kibali. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa, leo ni siku ya tano ya maombi. Jina la Bwana lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtoto wako niko mbele zako, ninashuka chini, wewe Mungu ninakuinua, na lile jina lako lenye nguvu jioni hii ya leo tukalione. Ninayazibua masikio ya rohoni, nafungua macho ya rohoni tupate kuona kila ambacho Bwana umetuandalia. Ninashuka chini, ninaita nguvu yako na uwepo wako Baba, unitumie kama chombo tu, ila wewe ukanene na watoto wako katika jina la Yesu, amen. Jina la Bwana lina nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lina nguvu. Wangapi wanaamini jina la Bwana lina nguvu? Wangapi tulianza nao siku ya kwanza? Wengine hawakuwepo. Amina. Lakini mafuta ni yale yale, maana umetia nia. Amina. Jina la Bwana lina nguvu. Jioni ya leo hilo jina la Bwana tutaliona. Amina. Ila ni pale ambapo unapouachilia moyo wako ndipo utakapoona jina la Bwana. Haleluya. Lakini pia na kuachilia. Kama kuna kitu ulikuwa umekibeba, ulikuwa umekishikilia kwa muda mrefu, hebu jaribu kukiachilia ili Bwana aingie mwenyewe. Amina. Tutaenda tunapoendelea katika maombi yetu ya siku tano. Nakumbuka Baba kichwa cha somo alisema jitofautishe na wengine katika kuomba. Amina. Jitofautishe na watu wengine katika kuomba. Mpendwa, tunaposema kuomba ni kitu kikubwa sana. Unaweza ukakiona ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu kikubwa. Tupo kwenye maombi ya kitaifa na kikanisa pia, kuombea makanisa yetu ya feki, ili Mungu tuendelee kumuona, ili tuzidi kuona nguvu zake, tuzidi kuona maongezeko ya kanisa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Baba alisoma Luka 11 ikisema ombeni. Na mimi nilipomshangaa Mungu, nilipopata nafasi ya kuambiwa nisimame, nikamuuliza Roho Mtakatifu, nitasema nini na watu wako? Kitabu cha kwanza kabisa kufungua ilikuwa ni Luka 7:7-12. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji wangu asome ili tuone kuwa mkono wa Mungu tupo nao. Amina. Luka 7 mstari wa 7 haya ya 12.
Luka 7:7 inasema, kwa hiyo
Luka samani Mathayo. Mathayo
7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo unaweza ukaandika imani yenye matarajio. Amina. Kichwa cha somo unaweza ukaandika imani yenye matarajio. Kwa nini Mungu anazidi kutukumbusha kusema na sisi tuombe? Ana makusudi na sisi. Unapoomba unatarajia upate kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba Unatamani upewe kitu. Mpendwa, bila kuomba huwezi kupata kitu chochote. Hata kama ukiwa hauna kitu ndani mwako, ila jirani yako hanacho, hawezi kujua kama huna. Ila unapochukua nafasi ya kwenda kumuomba, unaweza ukatarajia anacho, atakupa au hatakupa. Sivyo Mungu wetu anavyowaza. Amina. Tunapoomba anasema atatupa. Tunapotafuta tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Tunatarajia kuona. Hizi siku tano, mwana wa Mungu, moyo wako kama uliuachilia, kuna vitu vikubwa utaviona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vikubwa utaviona, maana umeomba kwa uchungu, umezamilia, umesema Bwana, ninaomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa langu. Amina. Tuna jukumu kubwa la kuomba kwenye taifa, kwenye makanisa yetu. Amani tusipopata kwenye taifa, usitarajie kama utaabudu. Amina. Usitarajie kabisa kama utaingia kwenye nyumba ya ibada. Usitarajie kama utakaa kwenye ofisi kwa amani, maana amani haipo. Lakini Bwana anasema tuombe. Amina. Mungu wetu anasema tuombe, tutaona mambo makubwa. Mungu anasema tuombe jioni ya leo. Ni ufunuo mkubwa ambao nilivyouona nikasema Baba alianza kwa kusema tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nikamtafakari Mungu, nikasema hili neno halizoeleki, sitoweza kuanza nalo, lazima nianze nalo, maana Roho Mtakatifu ndiye aliyenifunulia na kunifundisha ili nianze na kuwakumbusha ya kwamba ombeni. Mungu yuko pamoja na sisi, atatuonyesha yale ambayo tunatamani. Kwa hizi siku ya kwanza mpaka siku hii ya leo, kiroho ninaamini umeimarishwa. Leo siku ya tano, mwana wa Mungu, ninakukumbusha, mwambie Mungu, katika ulimwengu wa roho nimeimarika, sasa nataka nione. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka niyaone ukiyafunua. Lakini pia mpendwa, omba macho Mungu akufungue. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaomba jambo hilo, lakini kwa sababu tumekosa macho, wakati mwingine Mungu anaachilia kwetu, lakini kwa sababu tunakosa macho na tunashindwa kusikia sauti ya Mungu, tunazidi kulia pale pale mpaka Mungu anashangaa, anasema mwanangu ameniomba lakini nimempa, anakiomba kipi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu anapotupa turudi kumshukuru. Wakati mwingi sana tunabarikiwa, lakini tunasahau kusema asante. Unajisikiaje mwanao anapokufuata anaomba kitu, unampa, anashindwa hata kusema asante? Neno asante ni neno kubwa sana. Neno asante ni kitu kikubwa sana katika maisha haya. Kusema asante, kumshukuru Mungu. Iwe amekupa kidogo, hebu mshukuru. Unapomshukuru kwa hicho kidogo, jua ya kwamba anafungua na makubwa, ataachilia na makubwa. Hicho hicho kidogo, hebu mshukuru Mungu. Amina. Msomaji wangu, hebu nisomee tena kitabu cha Yeremia, Yeremia 23, 23 hadi haya ya 4. Yeremia 23, 23 hadi 24.
Yeremia 23:23 nasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Asema Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazidi kutupa nguvu. Mungu wetu yupo karibu, yuko karibu. Mpendwa, unapoomba unajua ya kuwa Mungu anakuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu wetu anasema mimi ni Mungu niliye karibu na wala si mbali. Ni vitu gani utakachokifanya nisikione? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati mwingine tunapokuwa katika ibada zetu, hata tunapokuwa nyumbani, Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu wetu hayuko mbali. Sisi kwa mawazo yetu tunaamini ya kwamba Mungu yuko mbali. Hapana, maneno yake ni kweli na sio hapana. Neno la Mungu ni ndio. Anaposema Mungu, mimi nipo karibu na nyinyi. Siku ya kwanza Mungu alikuwa pamoja na sisi. Siku ya pili nina ushuhuda, Mungu yuko pamoja na sisi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapoletwa katika dunia hii, Mungu yuko pamoja na wewe. Tangia ukiwa tumboni kwa mama yako, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda mdogo. Mimi katika familia yetu ni mtoto wa sita. Nikiwa mdogo, tukiwa familia, nikawaambia, yani tumemaliza kula chakula cha usiku, tunapiga stori. Dada zangu wako wawili, mimi watatu. Nikawa nawaambia, unajua wewe dada mkubwa, wewe utaolewa tu. Kuna kwetu huko Wasukuma wadada wengi wanachukuliwa tu, labda anaenda dukani, akienda dukani kule mwanaume amemfuatilia kwa muda mrefu, anaweza akamshikilia akaondoka naye, halafu familia ikaleta tu taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nawaambia we dada mkubwa utachukuliwa tu, na dada mwingine nikamwambia na wewe dada utachukuliwa tu. Lakini neno nililotamka nikamwambia hivi, mimi nitafunga ndoa, tena ni ndoa ambayo nitavaa shela, nitafunga ndoa kanisani na ndoa yangu itakuwa ni kubwa sana, lakini nyinyi mtaolewa tu kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaishi. Kwa sababu nilikuwa ni mdogo sijitambui, nilitamka lakini sijawahi kulisahau, na mpaka siku ya harusi yangu nililia kwa machozi nikasema, wewe Mungu upo. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu yupo. Amini Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Je, una jambo gani unatamani Mungu akufanyie? Maana Mungu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama litachelewa. Nilitamka nikiwa ni mdogo. Nimekuja kufunga ndoa nina miaka 22. Ni miaka mingapi iliyopita? Na nilikuwa bado sijaokoka. Mpendwa, Mungu akikuchagua haijalishi unaishi mazingira gani. Wakati wa Mungu ukishafika, kule kule atakutoa. Kwa namna yoyote atakutoa. Na kama anataka kukutumia maisha yoyote unayoishi, akiamua kukuchukua ili aanze kutenda kazi na wewe, atakuchukua tu. Iwe ni kwa mazingira gani, atakutengeneza. Mungu wetu anatengeneza. Mungu wetu anafinyanga. Hata chombo kilichoharibika Mungu anakifinyanga. Usijitazame namna ulivyo, usiangalie mazingira, mwangalie yeye. Mungu wetu anasema yupo karibu, yupo na sisi. Yeye si Mungu aliye mbali. Mungu yuko pamoja na sisi. Ni jambo gani tutakalolifanya yeye Mungu asiweze kuliona? Bwana Yesu asifiwe. Mabinti, ninawatia moyo, haijalishi, amini ya kwamba Mungu yupo na atatenda makubwa juu yako. Amina. Haijalishi, Mungu atafanya. Amina. Ninaenda haraka maana leo ni siku ya mwisho, ni siku ya kutupa nyavu. Umetupa siku ya kwanza, labda umepata samaki wachache. Ya pili, ya tatu, ya nne. Leo amini ya kwamba nyavu zinaweza zikakatika ukaomba msaada kwa wengine. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu nisomee kitabu cha Zaburi, Zaburi 44:26. Zaburi 44 haya ya 26.
Zaburi 44:26. Neno la Mungu linasema, uondoke uwe msaada wetu, utukomboe kwa ajili ya fadhili zako.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado Mungu yuko pamoja na sisi. Mwana wa Mungu, umeanza kufuatilia neno la kwanza Mathayo, tumekuja Yeremia, tumekuja Zaburi, sijaona kipingamizi. Bado Mungu anasema yuko pamoja na sisi. Sasa hivi Zaburi unaweza ukaitumia kumwambia Mungu, inuka kwenye ndoa yangu, kwenye huduma yangu, kwenye ofisi yangu, mahali popote Mungu unaweza ukamwambia Mungu, inuka, tazama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu amesema yuko na sisi. Yeye sio Mungu aliye mbali. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake ni kweli. Mwambie Mungu, iwe ni kwa watoto, mwinue Mungu, mwambie inuka, huko huko ninakupeleka. Kumbuka hata ndugu zako vijijini kule wanatamani kupata neema. Mimi wakati mwingi ninaliaga sana kwa habari ya familia yangu, maana mimi ndio lango la kuokoka. Ninalia kwa habari hivi, unajisikiaje siku hiyo wewe upo pazuri, halafu unamwona mama yako au wadogo zako wanaingia kwenye lile ziwa la moto, unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa kwenye Isaya 60, inuka uangaze, nuru imekuzukia. Kwa nini nuru yako unaificha ndani kwako? Mpendwa, unatakiwa hiyo nuru uiangaze mahali palipokuwa na giza. Unatakiwa uipeleke mahali palipofungwa, hiyo nuru ikapasue ili iweke nuru. Bwana Yesu asifiwe. Sisi leo jioni hii ya leo Mungu ametuchagua ili tuweze kupeleka tena kanisa letu, tuweze kulia kwa habari ya taifa letu. Ni mambo mengi yanayoendelea, lakini kupitia wewe taifa la Mungu litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Mungu litasimama. Taifa la Mungu litakuwa salama. Tutaendelea kuabudu katika roho na kweli. Hivi unajisikiaje? Yani ndio yani ile, halafu sisi tumekuja huko tunaomba, halafu tunasikia huko pum. Utaendelea kuomba? Huwezi. Taifa likiwa salama, utakuja mahali hapo, utalala, utabubujika. Yaani hautakuwa tena na sauti ya kuwaza sijui watapita upande huu, lakini utakuwa unabubujika, unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Amani ipo. Amani ni Yesu Kristo alituachia. Amani nawaachia, amani ninawapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ahadi ambayo Yesu alituachia. Alipoona anataka kuondoka wanafunzi wake, akaona wamefadhaika. Akasema amani ninawapa. Hakuacha tu kutuachia amani, akatuachia na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Alitupa amani, akatuachia na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alituachia ili awe mwalimu, awe kiongozi, awe mwombezi, awe mtetezi. Ni namna ya ajabu gani Yesu alitupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya Yesu, wakati mwingine mimi ninasema bado, lakini wakati ukifika, ninampenda sana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda sana Yesu, siwezi kumwacha hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Tuangalie tena katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Musa cha Kutoka, Kutoka 14:30 hadi 31. Kitabu cha Kutoka 30 hadi 31.
Kutoka 14:30 inasema, ndiyo Bwana aliowaokoa Waisraeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamwacha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoa siri moja kupitia watumishi wa Mungu wanaotuchunga kama kondoo. Watumishi wa Mungu kama hawa. Unapomwona mtumishi wa Mungu huyu hakujileta mwenyewe. Kuna wito, kuna sauti aliisikia. Hakujituma mwenyewe. Kuna sauti aliisikia akatii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna sauti aliisikia, kwa nini asingekuwa TRA? Kwa nini asingekuwa ofisini kule anafanya kazi? Ila kuna sauti alisikia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tulikuwa tumetekwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa Misri huko, lakini baba yetu Massaba, maana ni kakaangu wa kwanza, familia yetu, mtoto wa kuzaliwa wa kwanza wa kiume anaitwa Jacobo. Kwa hiyo ana kofia mbili kwangu, ni baba wa kiroho lakini pia ni kakaangu. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipoambiwa akawatoe wana wa Israeli, haikuwa rahisi kuitikia haraka haraka. Tunajua kabisa kukitoa kitu sehemu kilikozoea. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii uende msikitini, shehe mkubwa ukamwambia leo nataka kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mfano. Atakuelewa haraka. Ndivyo Musa alivyokuwa anawatoa wana wa Israeli kule utumwani. Aliwatoa. Kuna sehemu wanasema walimlalamikia Musa, kwa nini unatutoa huko? Lakini nataka kusema hapa, sauti ya mtumishi ni sauti ya Mungu. Sauti ya mtumishi anapotamka kwako ni sauti ya Mungu inayotamka. Tutaendelea kuona ni sauti ya Mungu inayosema na wewe. Musa bila kuisikiliza ile sauti ya Mungu, maana sasa walifika baharini. Huyo Musa hao watu anawapeleka wapi? Kuna mitumbwi ambayo ya kusema hivi, Mungu ingieni, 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 haikuwepo. Lakini Musa alisikiliza sauti ya Mungu. Yamkini kabisa pale walikuwa wanampigia kelele. Ndivyo tunapowapigia kelele wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi huwa tunageuka kupiga kelele kwa wachungaji mara nyingi sana. Tunabarikiwa, lakini tunasahau kuwa tulibarikiwa, tunaendelea kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa alisikia sauti ya Mungu. Alinyosha fimbo na yale maji yaligawanyika, watu walipita, lakini walipopita maji si yalirudi, na wale wa Farao si waliingia kwenye yale maji na walikufa. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi wewe vitu vimeinuka juu yako na vimeanguka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaweza ukajiuliza umri uliokuwa nao ni wangapi hawapo? Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wanakutana na vitu vingi.
Mtumishi wa Mungu anaposimama kupambana na ufalme uliokushikilia, ujue ya kwamba huo ufalme unapokuachia wewe unamrudia yeye sasa kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu anapambana na ufalme unaokufuatilia wewe, lakini pia na wewe unageuka kuachilia maneno ya kumchosha. Watumishi wa Mungu ni binadamu, sio Mungu. Wakati mwingine wanachoka. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu kuna somo alifundishaga Musa, na yeye kuna wakati aliongea maneno magumu. Hata watumishi wetu hawa kuna wakati mwingine wanachoka kwa sababu wao ni nani? Ni binadamu. Ninataka tu kukufundisha kwa habari, kinywa cha mtumishi ni kinywa cha Mungu, sauti ya mtumishi ni sauti ya Mungu. Kuwa makini sana mpendwa, mtumishi wa Mungu anaposimama madhabahuni kwa habari ya mahubiri, kwa habari ya maombi, huo unasikia. Maana wakati mwingine tumekosa kusikia sauti kwa njia ya ndoto. Shetani ametukamata, lakini pia tumekosa macho ya kuona. Mtumishi wa Mungu anaposema unaenda kuinuka, kuna vitu alivyoviona, ndio maana anatamka. Maana Mungu amekuonyesha au amesema na wewe, lakini hausikii, umeng'ang'ana pale pale. Kwa hiyo anamtumia mtumishi wake ili aweze kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoendelea kuhitimisha, tusome katika kitabu cha Isaya 10 haya ya 27. Tanisameni, naenda haraka haraka, ni siku ya maombi.
10:27 inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wako utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibika kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nira. Kuna vitu vingi vimetushikilia. Kuna vitu vingi hatuoni kwa sababu ya kitu ambacho kimetushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona hapa tunaambiwa mafuta. Mafuta ambayo yataondoa hicho kifungo, mafuta ya Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu, unaposimama kuomba, wewe unajua ni kitu gani kimekushikilia, ni wapi umekwama, ni wapi umezuiliwa, ni wapi unapotamani kufika. Ninakupa silaha moja, inua mafuta ya Roho Mtakatifu. Wakati mwingine uombe kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoa mfano. Nyumbani unapotaka kupika, una jiko la mkaa, umeweka mkaa ili moto usikusumbue, labda mkaa umenyeshewa na mvua, unaweka mafuta ya taa ambayo ni mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye hicho kikwazo. Unachukua mafuta ya Roho Mtakatifu. Lakini pia unapowasha ule moto lazima unawaka. Kwa hiyo ninakupa silaha, mafuta ya Roho Mtakatifu. Ita mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye hiyo nira, itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna mafuta mengine, haya mengine tutajidanganya. Beba mafuta ya Roho Mtakatifu, lakini pia omba moto wa Roho Mtakatifu ili ukateketeze kile kitu kilichopo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo hayo mamlaka. Iondoe. Ondoka mahali hapo ulipokaa. Umekaa kwa muda mrefu. Kwa nini umehangaika kwa muda mrefu wakati Yesu unamwamini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu, soma kitabu cha Yeremia 1:8-9 mpaka 10. Yeremia 1:8-9 hadi aya ya 10.
Yeremia 1:8 nasema,
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope. Bwana asifiwe. Pendo, usiogope. Mazingira gani yamekuzunguka? Usiogope. Mwamini Mungu tu, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alikuwa anaogopa. Wakati mwingine alikuwa anajiona ni mdogo, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukawekwa mahali sehemu kuna ufalme wa giza au kuna mamlaka yoyote iliyokuzunguka, lakini unaogopa. Lakini Yeremia, Mungu mwenyewe akasema, nitaweka maneno yangu kwenye kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akawa sasa haongei yeye, bado ninarudi kwa watumishi wa Mungu aliyewajua, akasema usiogope, nitaweka maneno yangu kwenye kinywa chako. Maneno ya Mungu ni upanga, maneno ya Mungu ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo, maana tumeambiwa tusiogope, ametupa mamlaka ya kubomoa, kuangamiza, lakini pia na kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulipo mpendwa, simama, usiogope, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Kwanzia nilipoanza kusoma sijaona Mungu anasema hayuko pamoja na sisi. Tena ameanza kusema tuombe, na anatuambia tusiogope. Wewe Mungu amekupa mamlaka na alikujua ukiwa kwenye tumbo la mama yako, alikutakasa na alikupa mafuta, alikupaka mafuta. Lakini pia kinywa chako ni kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweka angalizo kwenye mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, unapopita katika hali ya ukame, chunga kinywa chako. Tunapopita katika hali ya ukame, wapendwa, inakuwaga ni rahisi sana kukata tamaa na kutamka maneno yasiyofaa. Tunasahau kama Mungu yuko pamoja na sisi. Tunasahau kama Mungu jana ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapopita katika hali ngumu, ni wakati wa kutengenezwa. Mtumishi bora lazima atengenezwe, lazima unolewe, lazima utengenezwe, ili unaposimama, kuna watu wamepitia changamoto, lakini wewe unaposimama na kuwapa ile changamoto uliyopitia, uliitatua kwa namna gani? Unakuwa ni mtu mwenye ushuhuda, ni rahisi mtu mwingine kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tusiogope. Mungu yuko pamoja na sisi, tusiogope. Na hata leo tutakanyaga hizo mamlaka, tutakanyaga, maana Mungu amesema yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo ametupa mamlaka. Jioni hii ya leo Bwana ataenda kufanya kitu. Amini neno la Bwana, maana amesema yeye yuko pamoja na sisi. Sikio lake sio zito hata asiweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pamoja na sisi, wala tusiogope. Yeremia alitaka kuogopa, lakini sauti ya Mungu ilisema, nitaenda kusema mimi Kupitia kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, ninakutia moyo. Usiogope mpendwa, kupitia hayo hayo mazingira unayoishi, usiogope. Liko jambo Bwana atafanya. Wakati mwingine tumedharauliwa tuliookoka, lakini ninakutia moyo jioni ya leo, usiogope. Hizi siku 5 leo tunapoenda kuhitimisha, Bwana ataenda kufanya. Maana yeye amesema mimi niko pamoja na nyinyi, na amesema tuombe jambo lolote. Halafu pia kuna sehemu inasema, je, ni jambo gani gumu la kunishinda? Hilo hilo naloliona kwako limekuwa kikwazo, jioni ya leo libebe. Ninakutia moyo mpendwa, unaweza usiwe na maombi mengi. Hicho hicho ulichokuwa unakiona ni kikwazo, hebu kibebe, mwambie ninakileta kwako. Umesema ni jambo gani gumu la kukushinda? Nimeomba, nimelia, leo ninakuja kwako. Tunajifunza Yakobo alisema sitoki mpaka unibariki. Wakati mwingine Mungu tunaweza kumwendea kwa mamlaka, lakini ni kutii. Lakini unamwendea unamwambia Mungu, umesema hakuna jambo usiloliweza. Kwa nini hili linaendelea kukaa kwenye maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutia moyo mpendwa. Haijalishi mazingira gani, haijalishi unakatishwa tamaa, iwe ni mtu wako wa karibu, haijalishi. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa na magumu tusiyoyatarajia. Mungu wetu anaweza. Tumeanza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na leo tunaenda kuhitimisha. Nyavu leo zielemewe. Tupa nyavu mpendwa leo. Peleka taifa letu, peleka makanisa yetu, mwambie Mungu tunavua sasa, tunavua sasa, tunavua sasa. Vua watendakazi, vua wainjilisti, vua kanisa liongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Warumi 16 haya ya 20 inapoenda kuhitimisha. Warumi 16:20.
Neno la Mungu linasema, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu amesema shetani tutamkanyaga, lakini pia neema ya Mungu itakuwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani tutamkanyaga. Jioni ya leo kama haujawahi kukanyaga, hebu leo wakanyage. Hivi unajua katika ulimwengu wa roho wanakutesa kwa namna gani? Kwa nini waonee huruma? Leo ni wakati wa kuwakanyaga. Ni wakati wa kuwakanyaga. Ni wakati wa kuwakanyaga. Maana Mungu neema yake ipo juu yetu. Na akamalizia amen. Leo ni siku ya kufunga ufalme wa giza uliokutesa kwa muda mrefu. Maana neema ya Mungu ipo juu yetu. Neema ya Mungu iko juu yetu. Neema ya Mungu iko juu yako mpendwa. Haleluya. Kanyage shetani, wala hata usimwonee huruma. Usimwonee huruma. Laiti ungejua alivyokupangia, singebakisha hata kitu.
Yaani usingebakisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vingi wametunyima haki zetu. Hatukutakiwa kuwa hivi. Mungu ametupa mamlaka ya kumiliki na kutawala. Kwa nini tumekuwa ombaomba? Wakati mwingine unakuwa ni mhitaji, wakati Mungu ametupa mamlaka ya kumiliki na kutawala. Leo kanyaga waliokamata uchumi, kanyaga waliokamata utumishi wako, kanyaga. Kuna watu wanazuia huduma za watu. Sikubali, usikubali mpendwa, usikubali. Chukua mamlaka ya kukanyaga. Wakati mwingine ninajifunzaka kwa Daudi. Daudi hakuwa na silaha kubwa, alichukua yale mawe na ile akaweka jiwe lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Goliati alimdharau. Hivyo hivyo ndivyo shetani wakati mwingine anakuona anasema huyu haniwezi. Badilisha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema, akamwona ni mtoto mzuri. Umeona namna gani alivyomdharau? Bwana Yesu asifiwe. Akamdhihaki. Ndivyo na sisi shetani anavyotudhihaki. Lakini Daudi alienda na jiwe. Jiwe alivyolitupa, tunajifunza Goliati alianguka. Lile jiwe lilikuwa na nini? Lilikuwa na nguvu ya Mungu. Halikuwa jiwe tupu. Lilienda na nguvu ya Mungu. Lilienda na neno la Mungu. Badilisha maombi. Beba hilo jiwe. Kwa nini Daudi alimwangusha wakati alikuwa ni mtu mkubwa? Kaka zake si walikuwa wanaenda, wanatukanwa, wanajificha. Lakini Daudi alisema hapana, yatosha, ninakujia kwa jina la Bwana. Goliati alianguka. Bwana Yesu asifiwe. Ninakujia moyo mpendwa, na wewe unaye Goliati. Mimi sijui amekaa sehemu gani, sijui amekaa kwenye nafasi gani. Jioni ya leo Goliati mwendee kwa neno la Bwana, mwendee kwa neno la Bwana. Goliati ataanguka, ataanguka, ataanguka. Amini neno la Bwana, amini neno la Bwana, amini neno la Bwana jioni hii ya leo. Amina. Tusimame. Naweza Bwana, naweza Bwana, naweza mambo magumu, naweza Bwana, naweza Bwana, naweza Bwana, naweza mambo magumu, naweza Bwana, naweza Bwana, naweza Bwana, unaweza mambo magumu, naweza Bwana. Mwambie Bwana unaweza, unaweza hata leo, unaweza kunifungua. Unaweza Bwana, naweza Bwana, unaweza mambo magumu, naweza Yesu Kristo. Sante maana wewe umekuwa mwaminifu. Ahadi zako ni kweli Bwana. Umetuahidi Bwana tuombe neno lolote, na wewe Mungu uko tayari, na umesema uko pamoja na sisi, na wala wewe si Mungu uliye mbali. Baba, tazama watoto wako jioni ya leo, unaweza mambo makubwa, unaweza mambo makubwa. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako jioni ya leo, tunakuja mbele zako jioni ya leo. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, Baba, kwako yanawezekana. Mioyo yetu tunaiweka wazi sasa, mioyo yetu tunaiweka wazi sasa. Karibu Yesu, kasimame, kasimame Bwana juu yetu. Neema yako umesema iko juu yetu, na umetupa mamlaka, falme wa shetani tuukanyage. Na sisi jioni hii ya leo umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na vitu vyote vinavyotambaa. Na sisi Bwana tunalibeba neno lako, tunakanyaga kila mamlaka, kila ufalme wa shetani, kila na nguvu zote tunazikanyaga leo, tunazikanyaga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana neema yako Yesu iko juu yetu, neema yako Yesu ipo juu yetu, neema yako Yesu iko juu yetu. Karibu Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu ambaye Bwana umesema uko pamoja na sisi. Jehova, umesema tuombe, tunaomba jioni ya leo Baba, tunaomba mafuta ya Roho Mtakatifu,